Lifike hii televisheni ya taifa hii, sijui nataka lifike. Ipo hivi, Simba na Yanga walikuwepo kabla ya wadhamini wote kuwepo, sawa? Na tamaduni ya Simba na Yanga ni utani wa jadi, si umeelewa? Maana yake nini? Mdhamini unapokuja, mwekezaji unapokuja kwa Simba na Yanga, maana yake automatically unauvaa utani wa jadi, unaubeba. Sasa habari za kujifanya mnatuletea habari zenu za siasa, habari zenu za mambo ya mahakamani ya kamani, polisi polisi katika mpira wetu hatutaki. Sio umeelewa? Ndio maana tunapiga kelele, tunataka mpira uongozwe na watu wa mpira, mpira wawekeze watu wa mpira. GSM mara ngapi anatukanwa? GSM jezi ya Yanga ile Sport Pesa mara ngapi imechanwa na washabiki wa Simba? Ushaona kapiga kelele? Anajua ni utani wa Simba na Yanga, na nimeamua kuwekeza kwenye Simba na Yanga, nikubaliane na hivi. Jayrutty unakuja mgeni nyukama, umekuja leo tu unaanza kushtaki shtaki watu, bado hujakutana naye. Yani hiyo ndo kwanza trailer ya Simba na Yanga bado. Yani kama umekuja na mahasira kiasi hicho, ndio kwanza vimeanza Simba na Yanga. Ndugu yangu, hii ndio ilivyo. Na ukija kuwekeza Simba na Yanga inabidi uwe na roho ngumu, kwa sababu huku kuna utani wa kulia. Acha habari za kutishia tishia watu bwana. Unatishia watu, unapeleka watu mahakamani. Tupeleke mahakama. Serikali yenyewe inatambua kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi. Umeamua kuja kuwekeza kwa Simba na Yanga, kubaliana na utani. Unakuja kupeleka watu mahakamani eti kisa jezi imevujishwa. Nani kavujisha jezi? Sisi tulikuwa Misri. Sisi tumepiga picha. Jezi kavujisha nani? Wao wenyewe idara yao ya habari, sawa, na Jayrutty mwenyewe ndo wanaosaidia watu watakaohusika kuvujisha jezi. Kama imevuja, sisi tumeiona mbovu mbaya. Sisi washabiki wa Yanga na Simba ni watani. Mimi kwenye weakness yako ndo ninapokushambulia. Simba hawezi kunisifia wala Yanga hawezi kumsifia Simba. Si umeelewa? Sisi tunadili na weakness. Nimeona jezi lako baya, kwa nini sikushambulie? Unakuja kutuambia utatushtaki, tunakuharibia biashara. Wewe biashara ishakushinda. Yaani kama biashara ulipotoka imekushinda kwenye mpira ndo achana napo, upawezi. Huku hadi serikali inatulinda na inajua kama hawa baba ni watani wa jadi. Umevaa moto huu, tulia, dawa ingie. Na bado. Bado. Yaani kama unahisi hapa ndo umeteke, hapa ndo tumekuanza, bado.